Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema kimetangaza kufunga rasmi zoezi la kupokea na kurudisha fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa chama hicho kitaifa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa organization na mafunzo wa Chadema Singo Benson Kigaila amesema kuwa mbali na wengine kuchelewa kurudisha fomu na kutaka zipokelewe, swala hilo limeshindikana kwa kuwa muda wa kutosha ulitolewa na zoezi hilo limekwisha fungwa rasmi.
284 tulionao ni watu waliefuzu kurejesha fomu, wameweza kuchukua fomu, wamejaza, wamerejesha ndani ya muda. Na wako wengi ambao walikuja baada ya saa 10, saa 10 na dakika 1, saa 10 na robo, saa 10 na ngapi, wengi ambao fomu zao tulizikataa kwa sababu muda ulikuwa umepita. Wako wengi. Kuna watu wengine wakasema mtandao ulikuwa uko chini na nini, lakini tukawaambia mlikuwa na zaidi ya mwezi na mlikuwa mnajua. Sasa kama mtandao umekuwa chini leo, sisi haiwezi kuwa kazi ya tume ya uchaguzi kuangalia kwamba mtandao umekuwa chini leo, sasa tukurefushie muda wewe peke yako, sio?
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wasanii wachonga vinyago Tanzania cha WASAWATA kimeomba taasisi za mawasiliano nchini kuwasaidia katika kunadi bidhaa zao kwa kutumia teknolojia ya biashara kwa njia ya mtandao ili kuendana na kasi ya biashara za kisasa za kiteknolojia nchini Tanzania, kutokana na biashara hiyo iliyokuwa ikiwategemea wazungu ambao kwa sasa wamepungua. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wachonga vinyago hao wakiongea na Kurasa kuhusu namna mabadiliko ya kiteknolojia yanavyoweza kuwasaidia wafanyabiashara hao wa vinyago kuuza biashara hiyo nje na ndani ya nchi.
Watu sasa hivi wapo katika utandawazi zaidi, yaani watu wanauza vinyago nje kwa njia ya labda intaneti, namna hiyo unajua. Sasa biashara tofauti na zamani ambao wazungu walikuwa wanakuja wao wenyewe tu automatically wanakuja kama Tanzania, wanakuja wananunua vinyago. Lakini sasa hivi watu wapo katika mitandao wanasendi picha nje, wana na size na bei na kila kitu. Kwa mtu anapata jibu kutoka kule, bwana okay, tuletee, anapeleka. Kwa biashara kidogo hapa imekuwa imesinzia yani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Kinondoni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Iddi Azzan amesema kuwa hana mpango wowote kwa sasa kuachia kiti chake, na endapo chama chake kitaridhia na akiwa na afya njema ataendelea kugombea nafasi hiyo tena katika uchaguzi mkuu wa mwakani. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kutoka mjini Dodoma katika shughuli za kitaifa, Mheshimiwa Iddi Azzan amesema mbali na mambo mbalimbali yanayofanywa kumchafua yeye, hayatamfanya aache kugombea nafasi ya ubunge hapo mwakani.
Kwanza niseme tu mawazo ya kwamba nitaacha hayapo, na wanaofikiria hivyo wanajidanganya. Lakini niseme hata wale walionichafua huko nyuma kwa kutarajia labda mimi itanishusha ili wao wapate nafasi, niwaambie tu wameula wachuya. Naingia kama kawaida, Mungu akijalia, chama changu kiniteua, kwa sababu ni swala la chama. Kama chama kitaniteua, basi nitaendelea kupeperusha bendera kwa ajili ya kuendelea kuongoza wananchi wangu wa jimbo la Kinondoni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.